Ndo mama mlezi wa mtoto wangu.
Mungu awabariki na Mungu awape nguvu.
Nilikuwa napitiwa na mawazo sana kupitia yeye mke wangu. Na nashukuru Mungu kwa kila mtu alitia mchango wake ya kusaidia mtoto kama huu waliachwa na mamake hapa.
Karibu mpenzi mtazamaji, hii ni Alobo Vibes TV nami ni HBOG. Asante sana kwamba umepata nafasi ya kuwatch video hii hapa. Nikuombe tuendelee kutukabidhi muda wako, utakwenda kufahamu kile ambacho kinaendelea. Siku ya leo tuko hapa kama Alobo Vibes TV kuweza kuwakilisha mchango ambao umetumwa kwa niaba ya kusupport au kusaidia mtoto ambaye ameachwa na dada yetu Neema. Lakini pia kuna vitu tofauti tofauti ambavyo tutakwenda kuvigusia. Kwanza nianze na majina ya watu ambao walijitoa kwenye kutoa mchango wao ambao ni dada yetu ambaye anaitwa kwa jina la Esther, lakini pia wa pili ni dada yetu ambaye anaitwa Sabina, watatu ni dada yetu pia ambaye anaitwa Chance, wa nne ni dada yetu pia ambaye anaitwa Priska, na watano ni dada yetu pia ambaye anaitwa Melika Mambo, wa sita ni Matias Vano, wa saba ni Riziki Kiza. Sisi kama Alobo Vibes TV pia tumeshukuru sana kwa hatua hii ambayo umeifanya, Mungu awabariki. Lakini pia mtazamaji, kama jinsi unavyoona mbele yako hapa, mbele ya skrini yako kuna watu wawili. Kuna mama ambaye ni mama mlezi wa mtoto ambaye ameachwa na dada yetu Neema, lakini pia upande wa kushoto hapo yuko babake ambaye ni Justin, na siku ya leo tutakwenda kuongea nao mambo mengi sana kutokana na kile ambacho kinaendelea, kutokana na maisha ya mtoto na tukio halisi lilivyokuwa hadi kufikia muda huu hapa. Brother, habari yako?
Salama brother.
Mzima lakini?
Mzima kidogo.
Yes, kabla ya yote huu ndo mchango ambao umetumwa kutoka Marekani. Ni pesa 1,250,000. Unalipi labda kuambia wale ambao wamewasilisha huu mchango kutoka Marekani?
Nashukuru sana kwa kila mtu alijitia hiyo nguvu ya kutia msaada au mchango ya kusaidia mtoto ambaye aliachwa na mamake. Ila cha pili nashukuru Mungu na baombea kwa Mungu kwanza awatie nguvu tena, isikuwe mwanzo ni isikuwe mwisho. Waendelee na hizo roho za usaidizi kama hii. Ila na Mungu abariki kazi ya mikono yao. Asante sana.
Yes, lakini pia kuna kitu ambacho tungetamani tuweze kuelewa. Labda mama hapo nafahamu kama nani?
Mama hapa namfahamu kama mamangu mkwe. Ndo ananilea mtoto. Ila kwenye interview ambayo tulifanya hapo mbele, yale watu ambao walitazama hapo, kuna maneno ambayo mimi niliweza ongea ndani ambao haikuweza hata kumfurahisha na yeye. Hata familia ukweni kwangu haikuwafurahisha. Sababu kama mimi niliongea mambo mabaya hivyo, mbele ya yote kwanza naomba msamaha kwenye familia ukweni kwangu. Cha pili, niliongea maneno akili yangu kweli haikuwa sawa, sababu nilikuwa na mawazo mingi kichwani mwangu kupitia kuhusu mke wangu. Ila cha pili, na Kiswahili hata pia nacho kinatukoroga kujibu maswali. Ndio hivyo brother.
Yes, asante sana. Lakini pia kuna mengi zaidi ambayo tungetaka tuyafahamu kupitia mama ambaye ni mama mlezi ambaye ni bibi yake. Anaitwa nani mwana?
Mtoto anaitwa Neema na yeye.
Mtoto Na yeye pia anaitwa Neema kama mama yake. Okay, mama, habari ya midai?
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Pole sana na kazi.
Asante, nimeshapoa.
Labda kutokana na mtoto aliachwa na mwanao Neema, labda tungetamani kujua Neema ni mtoto wangapi kwenye familia yako?
Neema ni mtoto wa mkubwa yangu. Kipindi amepita operation pale hospitalini, nikawa na Neema pale, mambo ya kuwezekana, ikabidi twende Kabanga, Kabanga havikuwezekana, ikawa twende Bugando. Na paka ndo gisi marehemu alivyoniacha. Nikafanya siku mbili tatu kwenye mochwari, akarudi huku, nikabaki na mtoto kule kwa ajili ya matibabu. Neema ni mtoto wa mkubwa yangu. Na sasa hivi ndio ambaye naishi na mtoto ambaye Neema ameacha kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ndio hicho.
Yes, lakini pia kuna kitu ambacho ningetamani nimuulize Brother Justin. Tulivyofanya exclusive mara kwanza ulidai kuwa sijui wamekutupilia sijui nini kitu kama na hicho. Nini labda ambayo ulitaka kumaanisha kwa kuongea vile?
Na hiyo ndo swali kwanza ilishinda kujibu, ila na ndio maana niliwaambia Kiswahili nayo inashinda hata mtu kujibu.
Na ndo hiyo swali niliweza jibu kwenye interview hiyo. Niliona kama na mimi inaweza kaniletea hata majanga kwa familia kwa mke wangu. Na hiyo swali bado hawakuniachaga mtoto hapana. Ila mawazo ilikuwa mingi kichwani mwangu. Ila ni mama wangu mlezi wa mama wangu mkwe huyu, na ndo mama mlezi wa mtoto wangu wa mke wangu aliacha hapa hivi. Ndio.
Yes, lakini pia mama, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kumlea mtoto na nini?
Changamoto kuhusu mtoto ni kwa ajili ya chakula kwanza, kama vile niseme maziwa kwa kuishi. Mimi sina maziwa. Walikuwa wamesema wafanye kawa mimi nipate maziwa, lakini niona umri umeshaenda, miaka imeshaenda. Uwezekano uliopo akasema atafutie maziwa. Na mpaka sasa hivi, na ndio maana hayo yote yametokea kuhusu ulaji wa mtoto, kuhangaika kwa mtoto, na ndio imesababisha baba aingie mwa hiyo changamoto. Na kifupi nirudie kwanza kidogo, kwanza mimi moja wapo namsamea kwa ajili alikosea. Nilishtuka kwanza kusikia hivyo alivyoongea, na ndio hicho kweli aliona kama ni mchanganyiko amechanganyikiwa kweli, na Mungu amsamee. Kuanzia mwanzoni naishi na mtoto mpaka ikawa hivyo tena kusema hayo mambo alivyoongea, na mimi kwanza nimemsamea na Mungu amsamee, na familia yote naomba kwanza imsamee. Ni mtoto ameshakosea na ameomba msamaha. Ndio hicho.
Yes, lakini pia Brother Justin, kitu gani ambacho ungetamani kutoa kama kauli yako kwa mama kutokana na tukio lililotokea na mpaka sasa hivi?
Mama ndizi kamlomba tena msamaha tena hapa, na Mungu amtie nguvu ya kunilindia mtoto wangu hapa ambaye anaye hapa hivi. Ndio hivyo baba.
Lakini pia mama, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika harakati za kumlea mtoto, kitu kama na hicho?
Changamoto ambayo kuhusu mtoto Neema, yaani kula ama kwa ajili ya maziwa. Mchana hivi anaweza kuwa nafuu kidogo, lakini usiku hatulali kutafuta maziwa ya mama, na inabidi yeye kutafuta asilie mpaka nimpatie maziwa, na ndio hasa usiku anasumbua sana. Kila mara uvo anakoroga mara tatu, anatumia butatu, bule bukopo wa maziwa anafanya butatu, kudakika hii anapomaliza. Tena akishituka paka hivyo. Yaani hapo hata kopo inafanya siku na siku tatu na nusu. Kwa jana anavyotumia.
Kopo moja inachukua kama shilingi ngapi?
35.
Kopo moja ya maziwa.
Ndio, wengine 40.
Pole sana. Lakini pia kitu gani ambacho ungetamani kuwaambia wale ambao wametoa msaada wao na ambao umeupokea? Kauli gani ambayo ungetamani uwaambie?
Wale ambao wametoa msaada kwa kwanza nasema Mungu awabariki na awape nguvu, wanatembea kwenye vyuma, nimeombewa na mikono. Tena Mungu awazidishie nguvu sana na wasiregee sana. Hii ni changamoto kubwa na msaada ambao amefanya tena sijui kama naweza nikasema nini. Kwanza nikiendelea na kusema nafikiria mambo mengi. Na mambo ambayo ameyafanya Mungu azidi na tena awabariki sana. Sasa hivi mtoto kwa ajili ya maziwa anasumbua sana. Na ndio maana nimetoa shukrani zangu, Mungu awabariki na wasikate tamaa, wasikate moyo eti tunazidisha, waendelee tu na kusaidia mtoto. Ndio hicho.
Yes. Hivi ni ugumu gani ambao unauona labda ambao unakaribia labda kukukatisha tamaa kutokana na swala la ulezi wa mtoto?
Mimi ugumu ambao naona hakuna ugumu yoyote kuhusu mtoto. Ina maana kuhusu mtoto kukaa naye ni swala ndogo kwangu. Haya majukumu nimeshakubali na sio majukumu. Huyu ni mwanangu na mimi ni mtoto wa mwanangu. Nitaishi naye tu, lakini ninachoomba wale wahusika na wenyewe wasichoke, wasikate tamaa, ili tuwe pamoja kwa kusaidiana. Ina maana changamoto kama hizi ni nyingi tu. Kuwa na mtu kama huyu hamna muda eti ya kunyonya, sijui mavazi, mambo mengi, kufua. Na lakini hapo sijakata tamaa, mimi ni mzazi. Huyu sio wa kwanza. Kwa hiyo nikate tamaa na mtoto wa mwanangu, nimekubali kila kitu. Lakini naomba Mungu tu anipe nguvu na anisaidie na awape nguvu ambao wanaojitolea kwa ajili ya mtoto Neema ambao nimeachwa naye, ili wanitoe machozi. Asante.
Inakuwaje labda kwenye zile harakati za shughuli zako ambazo ulikuwa unazifanya na harakati za kuendelea kumlea mtoto, nani ambaye labda anakuwa anakusaidia kwenye swala la kumlea?
Yaani hivi hakuna kabisa. Yaani hapa nakaa tu nashinda, iwe mchana iwe usiku, hakuna sehemu ati kuacha mtoto kabisa, sijui kama nimwachie nani.
Ina maana hapa watu wangu wote wameshatoka, wameshaolewa, sio eti wametoka wamefariki, wameshakuwa na miji yao. Hapa nabaki mimi na kijana wangu, ina na kijana mwingine hapa naishi naye kama vile mjomba wake. Yaani mambo malezi sasa, hii ni majukumu yangu tu. Ninachoomba tena kama nilivyoongea mbele, Mungu anipe nguvu tu. Ina maana bila hicho ndo siwezi nikaweza nikiwa matatizo kwenye magonjwa kwa nini, lakini nikiwa tu mzima. Na ndo naomba Mungu anipe nguvu. Na ndipo naombea na wenyewe Mungu awape moyo tena wasichoke na watusaidiane kwa maombi. Ili nikiwa nguvu mtoto naye atakuwa kwa ajili nitaweza kumulea, kumfulia mambo yoyote. Au sijue mambo mengine mengine hayo kabisa ndio nimefunga kabisa kwa ajili changamoto kama hizo siwezi nikamwachia nani, hakuna gisi mtu akunyonyesha, hiyo ni majukumu yangu na nimeyakubali kwa moyo mmoja. Ina maana ni mtoto wa mwanangu, siwezi nikamwachilia.
Kabisa.
Ndio hivyo.
Yes, hichi kifaa ambacho kinatumika kwenye kumtengenezea maziwa na kumkunywisha kinaridhisha au?
Yaani hichi akiridhisha, natakiwa apate ile kubwa. Kwa sasa hivi anatumia sana. Nyinyi wenyewe mnajionea na macho yenu.
Yes. Siku zote umesema kwamba hapo kuna vijana wako wawili, ila wengine wote mabinti wako wengi wameshaolewa na wana miji yao. Inakuwa ni ngumu pia katika zile harakati za kumlea mtoto upande wetu si vijana, ile kumtoa, kumbadilisha kikama na nini. Kidogo watoto wa kike wanakuwa na ile harakati ya kujitahidi kwenye kuangalia jinsi gani ya kumjali mtoto, ile unambadilisha kikama na nini. Hakuna uwezekano labda wa kumtafuta mtoto wa kike ambaye utakuwa labda unasaidiana naye kwenye hizo harakati?
Na kamoja kajukuu kangu kanisaidia hata usiku mimi nalala nako. Yaani akiamuka hata nikiwa kwenye usingizi, bibi bibi, nene anaanza lia na mimi nashituka. Juu mida usiku ndo anasumbua sumbua kwenye sio kusumbua ita anisumbua, ndo anahitaji sana manyonyo anyonye atumie, mara anatafuta maziwa, ndo hapo mtu ananisaidia, hata kufanya maziwa ananisaidia. Nikajukuu kangu naishi nako hapa.
Mama, unashiriki imani gani labda?
Kanisa najulikana ni Ezebu, lakini wanaitaka yaani inajulikana kwa jina la Ezebu tu.
Okay. Labda hadi kufikia sasa hivi hapa kuna watu ambao wangetamani kufahamu kwa majina, unaitwa nani na unaishi wapi, kitu kama na hicho.
Majina naitwa Byabula Abwe, naishi zoni ya 4, S ya pili, 11 kwa 23.
Yes. Sasa mama, ni kauli gani ambayo ungetaka kuambia familia kutokana na content ambayo tulifanya na mkwe wako ambaye ni Justin? Kitu gani ambacho ungetamani kuambia familia kama kauli yako kutokana na lile tukio?
Kuhusu familia, naelezea familia kama mimi mlezi ambao naishi na mtoto Neema, kama vile mtoto wa marehemu, sijawahi kumtupilia mtoto na sitatupa mtoto. Huyu ni kiumbe. Na ndio maana nimesema nimemsamea kwa bure na familia imsamee yale ambayo amekosea kuhusu eti alienda kumtupilia mtoto. Sijawahi kumtupilia mtoto wala sitamtupa mtoto. Hii ni kiumbe na jinsi alivyoongea kama ni ukweli wake na Mungu wake ndo anajijua. Kuhusu ambaye aliongea familia imemtupilia mtoto, imemwachilia mtoto, na alivyoongea mbele tumeshamsamea, na naweza nikwamba familia yote kwa jumla imsamee. Sijawahi kumtupia mtoto na sitamtupa. Kwa hiyo nitupe kiumbe? Na ndio maana nimeomba tu wale ambao wamenisaidia kuhusu mtoto wametusaidia wasichoke, na ili wa Mungu awape nguvu waendelee kutusaidia. Ndio hicho.
Neema ambaye ni marehemu mamake, alikuwa na miaka mingapi labda hadi alivyofariki?
Marehemu alikuwa na miaka 25. Ndio.
Hivi aliacha watoto wangapi?
Watoto wawili.
Okay. Amemwacha Neema pia na amemwacha na nani?
Wakefe.
Amemwacha Neema na Eve.
Amemwacha Neema na Eve.
Ndio.
Okay. Lakini pia nirudi upande wa Brother Justin kutokana na lile tukio la siku ile, ni kitu gani pia ambacho ungetamani kuongea au ni shukrani gani ambazo ungetamani kuzitoa kwa familia?
Kitu cha kwanza nashukuru kwa sababu ananisamehe kumsamaha kwanza yenilomba hapo mwanzoni, sababu interview ya kwanza kuna neno ambayo mimi niliweza kosea kusema hapo hivyo. Kuna neno moja niliweza kosea kusema, ila sikuisema eti kwa kutaka yangu, ila ilikuwa kwa mawazo ambayo siku mawazo nani kichwangu haikuwa nakaa sawa, na nilikuwa napitiwa na mawazo sana kupitia yeye mke wangu. Bado hawajaniachilia mtoto hapo nyumbani, na ndio ilikuwa kosa kubwa hapo hivyo, hawakuniachia mtoto nyumbani, ila Mamangu mkwe huyu na ndo mama mlezi weko nalea mtoto, ila kama nisemage neno hivyo ilikuwa kwa kupitia mawazo mingi niko nayo kwenye kichwa cha kwangu, ila naendelea kuomba msamaha wanisamee, ila na nashukuru Mungu kwa kila mtu alitia mchango wake ya kusaidia mtoto kama huu waliachwa na mamake hapa.
Okay. Kabisa. Okay.
Naomba Mungu kabisa batie nguvu, isikue mwanzo isikue mwisho, waendelee.
Kabisa. Kabisa.
Asante sana.
Yes, unakuwa unatumia muda gani labda au haizi kapita siku ngapi hujaja kumwangalia?
Najikazaga nitumia hata siku mbili kati na kuja muona mtoto.
Kabisa.
Ndio.
Yes, lakini pia kutokana na harakati ambazo zinaendelea kwa sasa hivi, ni kitu gani pia ambacho unachokiangalia upande wa mama hadi unasema ada, kweli mama anapitia changamoto nyingi sana kupitia kumlea mtoto wangu?
Kweli ye mama mzazi, ye mama mlezi hapa analea mtoto wangu hapa, anapita mchangamoto sana. Sababu naye alikuwa na zake shughuli ambazo angekuwa anafanya. Ila kupitia ye mtoto wangu hapa hivi, hata angekuwa anaenda kwenda lima shamba yake hapa hivi haendi. Angekuwa anafaa kitu yake hapa haendi, sababu huyu mtoto anamkula muda hapa nyumbani sana. Asante sana.
Mama, ni kauli gani ambayo labda ungetamani kuongea before tufunge kipindi chetu kama kauli yako kutokana na hili swala ambalo tumelifanya?
Mimi kauli yangu ambayo imebaki sasa hivi, cha kwanza natoa shukurani kwa kazi ambayo vijana wamefanya. Mungu awabariki na Mungu awape nguvu na wazidi kuwa na moyo kama huu, yaani kufanya kazi kama hii kuhusu ile ambayo ninacho sasa hivi kuhusu Neema huyu tena. Mungu awabariki sana na ishishe kwa Neema ama ishi hapa kwangu tu, iwe endelevu kwa kila ambayo atapata changamoto kama hii. Tena washukuru sana kwa hali ambayo watu wanapoishi hapa kambini, magumu ya kambini naeleweka, sio kambini tu, lakini hicho ambao mmekifanya kwa leo, Mungu awabariki na muendelee na kazi njema na msichoke.
Okay. Okay. Asante sana. Umesema tena jina nani?
Byabula abwe.
Okay. Asante sana wewe mtazamaji ambaye umetukabidhi muda wako toka mwanzoni mwa kipindi hichi hapa na hadi kufikia muda huu hapa. Mama Biabula Abweni ndo mama ambaye anapitia changamoto nyingi sana za kumlea mtoto na amedai kwamba ataendelea kupambana, hawezi kukata tamaa kamwe. Hili ni jukumu letu sote, tuweze kushirikiana na kuhakikisha kuwa mtoto Neema anabaki na afya nzuri na anaendelea kukua vizuri kabisa bila matatizo yoyote. Asante kwa ambaye umetukabidhi muda wako kwa kuwatch video mwanzo hadi mwisho. Behind camera niko na mwanangu Cha Upole ambaye amehakikisha michango yote ambayo imetolewa na watu ambao waliguswa na hili swala imemfikia mama. Chao, sina mengi.